Ambaye hana uwezo, kuna utaratibu mwananchi anatakiwa apewe huduma. Tunacho kitengo cha ustawi wa jamii, mwananchi atahojiwa, ataonekana hana uwezo, atapata. Kiufupi, hakuna mwananchi yoyote anayetakiwa kuzuiwa kupata huduma kwa sababu hana fedha. Hayo sio malengo ya serikali, kwa sababu serikali wajibu wake kupitia Wizara ya Afya ni kutoa huduma kwa wananchi. Lakini sambamba na hilo ni swala pia hili la uzuiaji wa mwananchi anapokuwa amefariki. Serikali kupitia Wizara ya Afya imeshatoa mwongozo ulioko wazi kabisa kwamba mtu anapopoteza maisha yake na hakuwa na fedha, mwongozo ule utumike kwa ajili ya kuwapa ndugu waende wakastiri. Lakini Mheshimiwa Waziri juzi akiwa Tabora amesisitiza sana na kuliongea hili. Ninafahamu hospitali zetu wameanza kufanyia kazi haya maelekezo ya viongozi, lakini mimi nasisitiza si vyema na sio busara kuzuia mwili wa mwananchi ambaye ameshatangulia mbele ya haki. Tutumie miongozo na tutumie taratibu na maelekezo ambayo yamewekwa kwa ajili ya kuwasaidia wapendwa hao. Kama anadaiwa, taratibu zionekane, achukue mwili wake wakastiri, alafu taratibu nyingine za wananchi kwa ajili ya kuja kulipa malipo yale yataendelea.